Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona furaha tele kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 4 mnyama Simba anachukua ubingwa, anachukua kombe.
Tunashukuru Mungu. Lilikuwa ni swala la muda tu. Manake hili litakiwa litokee toka kwenye mechi ya kwanza. Sema haikuwa hivyo, imekuwa leo. Lilikuwa ni swala la muda. Nilipata wasiwasi kidogo pale nilipomwona Mheshimiwa Rais uwanjani. Huwaga tuna historia nzuri sana rais anapokuwa uwanjani kwenye mechi zetu. Lakini kutokana na viwango vya wachezaji na jinsi performance yao nilivyoiona, nilijua Yanga atakufa 2-1, 1-0 umo. Lilikuwa ni swala la muda tu.
Zilikuwa dakika 120 za namna gani haswa?
Zilikuwa dakika 120 ngumu. Walikuja kwa ajili ya kutaka yani kwamba kwa mazoea yao kwamba hawa vibonde wetu. Kumbe sisi tumeimarika zaidi kuliko wao.
Ndio.
Tumecheza vizuri, tumewapa game nzuri. Mwisho wa siku aliyecheza vizuri kashinda mechi. Yaani ingewapendeza TFF wangemaliza tuna tarehe 3 kesho tumalizie kule kule, tukirudi tumerudi. Yaani sio kipato kimeleta majivuno.
Ndio kipato huleta majivuno mapema.
Nikifikiria na nikipiga hesabu kwamba yule refari tena aondoke aende kwao, watu watambadilisha akili, anaweza akaja sasa na matokeo mfukoni. Lakini refari zimechezwa dakika 120, imetoka kadi moja. Ingekuwa marefa wetu pale ile penalti haiwekwi.
Zimetoka kadi mbili.
Mbili, yani mbili mbili ni wastani wa kadi moja kila timu. Yaani katika dakika 130, na maana katika nusu ya kwanza kadi moja, nusu ya pili, sio kitu gani hakijawahi kutokea. Mimi sijawahi kushuhudia dabi na kadi mbili. Yaani tulishazoeshwa na marefa wetu kwamba hizi mechi ni lazima ziwe na umeme, ziwe na kadi 5 4 za njano. Lakini kumbe inawezekana.
Clatous Chota Chama anasababisha penalty kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lilikuwa ni tukio la namna gani?
Mimi nikiri hapa mbele yenu na mbele ya media kwamba anisamee. Alivyoenda kule nyuma mwiko nilikuwa namkandia sana. Yaani nilikuwa namuua sana, lakini napiga magoti mbele yake, Chama baba, nimekoma, nimekosa. Yaani anisamee sana, nilikuwa namuua, lakini anaelewa ni mambo ya hasira tu kwa sababu alitutoka huku akaenda kule. Lakini nikiri kwamba hajawahi kutokea mchezaji wa kigeni kama Chama. Anajua boli, ni fundi boli hasa hasa. Alivyopokea ile mali, alivyoreceive tu ule mpira, cha kwanza akauficha. Niko ndani ya boksi, nina haraka ya kwenda wapi? Ingekuwa mchezaji mwingine angepiga ule mpira kama ulivyokuja, lakini akauficha kwanza, alafu aangalie nani mwenye nafasi nzuri ya kumpa ule mpira au sehemu gani nzuri ya kupiga ule mpira. Kaja tu yule kakurupuka kichwa kichwa huko, si ndo katoka kufuturu, sijui katoka kula kiporo, anakuja kumwingia mtu. Na ile faulu sio kwamba ni faulu ya kumfanya Chama aanguke, lakini matured, akili nyingi kichwani. Umeshanigusa ndani ya boksi na ngoja nini hadi unikate mguu au unitoke damu? Refa akaweka tuta pale. Yaani refa hata ungekuwa wewe ile ni penati. Sema marefa wetu hawa wa huku hawa. Shekhe kule refa achezeshi mpira mpaka aswali kwanza, isha ndo kachezeshe mechi. Kwa anachezesha mechi akiwa na hofu ya Mungu.
Suleiman Mwalimu anamtungua Djigui Diarra.
Sio leo tu, hajaanza leo, sema tu hamtaki kuhesabu magoli yake. Tarehe 3 anaendeleza alipoishia. Hizo hawa jamaa watufungi hadi watakuja kumtafuta mchawi nani? Hawatufungi. Mimi sioni Yanga akitufunga sisi.
Umuone Young Africans?
Akitufunga sioni.
Jeuli hiyo naitolea wapi Mwarabu?
Kipato kinaleta majivuno bwana, kwani Selemani Mwalimu kafa si atacheza tena tarehe 3? Au muona pale katoka na machela, katoka na POP pale. Ina maana tarehe 3 yupo tena, atawaua tena yule yule Selemani Mwalimu.
Yanga leo ilikuwa full mkoko. Waliteleza wapi?
Kwa hiyo hawana sababu kwamba wameonewa wala nini, yani full mkoko. Yani full mkoko ina maana wamekunguta kiroba chote, hakuna walichobakisha. Tarehe 3 tena waje hivyo hivyo full mkoko ndo tunavyotaka sisi. Yani wasio na sababu. Lakini refa ikiwapendeza TFF, refa huyu nauli sisi tutatuma. Nauli yani hoteli mimi hapa, tena sio sisi, mimi hapa. Mimi hapa binafsi nitalipia hoteli atakaofikia, nitalipia kila kitu chake hadi familia yake nyumbani, siku ambazo hayupo kule nitatuma mimi pesa ya kula. Achezeshe mechi ya tarehe 3 alafu aondoke.
Mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kutokana na refali wa mchezo wa siku hii ya leo. Amesema refari alikuwa ni muoga, bora tungewachezesha marefa wetu hapa hapa Bongo.
Hawa shabeti hao tayari walikuwa shabeti. Yaani hapo anachambua huko anamkeka mfukoni. Refari muoga anakaogopa kitu gani pale?
Refari muoga angekuwa marefari anawataka yeye, ile penalti isingewekwa. Hao ndo marefari waoga, kwamba mpira ushaisha nitalaumiwa, lakini refari hadi firimbi ipulizwe ndo mpira umeisha. Ukicheza faulu inawekwa pale. Refari muoga angeweka penalti pale. Timu kama Yanga ile ukubwa wake inavotisha, ukitaja Yanga tu angeweka penalti pale. Lakini refa anayejua kusimamia sheria 17 za mchezo kafunika tuta, na ile sio kwamba tumepata sisi. Hata angechezewa mchezaji wao ndani ya box ingeunganishwa tu. Mimi nadhani wasirudi kesho, ipigwe tena mechi ya tarehe 3, wakirudi huku wamerudi.
Kuelekea sasa katika mechi ya tarehe 3, Mwarabu, namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako kilivyocheza na Young Africans walivyocheza siku hii ya leo, unaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa? Young Africans wanazihitaji alama 3 ili mradi wajihakikishie ubingwa ndani ya msimu huu.
Kodi ni ile ile, Selemani Mwalimu na Jibril Kasali. Unajua Kasali toka aanze kucheza na Yanga hajafungwa hata goli moja. Au ashawahi kufungwa na Yanga? Kumbukumbu zako zinavyokupa. Basi tarehe 1 hiyo hiyo, 1-0, 2-0, mechi imeisha.
Tarehe 3.
Tarehe 3, mbona mbali? Tarehe 3 1-0, shughuli imeisha. Kasali hawezi kufungwa na Yanga. Kobe sio anamuita Kobe Kikala. Hawezi kufungwa na Yanga.
Ni kweli leo mnyama ametoa gundu.
Sisi gundu hatuwezi kulitoa kwa Yanga bwana. Yanga mechi ikichezeshwa kwa kusimamia sheria 17 za mchezo. Yanga hana timu ya kutufunga sisi. Mechi ichezwe masaa 24 ipigike tu, tena si zimeongezwa 30 pale. Zingeongezwa tena 160 pale. Yanga hatufungi sisi. Yaani refa asimamie misingi na sheria 17 za soka. Mechi ichezwe siku mbili mfululizo, Yanga apate hata goal offside. Leo tumeona kwa kizidi refa kanyosha mkono.
Unadhani
Wale wote wametoka kuswali kwanza ndo wakaja kuchezesha ile mechi. Huku marefa wetu wanaingia kuchezesha mechi ana mkeka mfukoni, unapumua. Dakika iko 89 mkeka hujatiki, pale anapanga matokeo yeye sasa. Yaani anakulazimisha vyovyote itakavyokuwa goli lipatikane. Lazima utafungwa mara 200 mfululizo, sio mara 6.
Siku hii ya leo mwalimu Steven Barker unadhani aliwawini wapi Young Africans?
Steven Barker kocha kwanza aliwashika Yanga kwenye midfield. Hata sabu zake ukiangalia Simba amefanya vizuri eneo la midfield. Yanga ukiwaruhusu wafanye kazi wakatawala midfield wanakupoteza mapema sana. Lakini angalia midfield, yani wale wachezaji wa mbele leo walipewa vile vibaskeli vya Bakhresa vile, wakawa wanauza tu ukwaju, maziwa nini basi. Midfield aliishika. Kwa hiyo midfield Kagoma na yule Kante na nani waliishika, ndio maana wakawa yani wale wa mbele kule wakaambia nyinyi nendeni mkauze hizo ice cream zenu, ukwaju nini, nendeni mkauze. Lakini hakuna walichokifanya. Na ukimuini Yanga kwenye midfield, si umemwona Baka leo alikuwa anataka kurusha ngumi muda wote tu. Sasa anambia tulia, mimi ndugu yako na hapa tuko nyumbani. Tulia tucheze mpira. Kafundishwa mpira ndani ya ardhi ya kwao.
Matokeo ya leo yanawatia morali kuelekea katika mechi inayofuata.
Kabisa kabisa. Maana mimi tunaitaka mechi imalizwe kesho pale pale. Yaani wewe hujui kwa nini sisi tunataka mechi ishe kesho, tukirudi tumerudi. Yaani sisi tuna morali ya hali ya juu. Kesho ikiwezekana Rais Mwinyi neno lake ni sheria. Akisema mechi bwana dabi ipigwe huku huku na kesho, shughuli imeisha. Sema sheria za soka za FIFA ziruhusu. Tupumzike kesho tuende Forodhani, kesho kutwa ndo kipigike pale.
Mnyama anaenda kutalii.
Mnyama yani sidhani kama Yanga atabeba ili kombe, labda aliibe.
Kombe gani?
Ili NBC pointi 3 zetu anazo hao. Alafu hizo mbili tutajua namna gani sisi tutazipata. Na fainali ya CRDB pia tunawataka.
Na finali?
Ya CRDB Benki pia tunawataka wasijitoe, wasikimbie. Tunawataka. Yani mwaka huu tunawao. Ikiwezekana ianzishwe tena bonanza jingine, sisi na wao tushiriki.
Shukrani sana Mwarabu.
Ikiwezekana na ile Toyota Cup walolichukua kule waliweke tena juu ya meza tuligombanie upya.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana.